Haleluya. Ukiona umekaa peke yako, sogea sogea tukae pamoja ili tutiane moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwenye kipindi cha pili kumshukuru Mungu. Nitaachilia neno kifupi hapa na pointi chache zitakazokusaidia kumshukuru Mungu kabla mtumishi hajasimama na kusema nasi tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone mambo ambayo yanaweza katokea baada ya kumshukuru Mungu au kinachotokea baada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayoweza kutokea baada ya kumshukuru Mungu au nini kinatokea baada ya kumshukuru Mungu. Na huu ni mkesha wetu wa kwanza kama mchungaji alivyosema mwaka huu, na ni mwanzo wa mikesha mingine mingi. Tunatamani kumwona Bwana. Haleluya. Na tutamshukuru Mungu alafu tutaingia kwenye ajenda za maombi tena. Jambo la kwanza, unapomshukuru Mungu, unapata nafasi ya kutafakari kule Mungu alikokutoa. Unapomshukuru Mungu, unapata nafasi ya kutafakari kule Mungu alikokutoa. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 32 mstari wa 9 na wa 11. Mwanzo 32 mstari wa 9 na wa 10 na mpaka 11. Mwanzo 32 mstari ule wa 9 mpaka 11. Neno la Mungu linasema, Yakobo akasema, Ee Mungu wa baba yangu Ibrahim na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zako na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani nikiwa na fimbo tu, au na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa na matuo mawili. Uniokoe na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Kanisa, haleluya. Wote tunajua habari ya Yakobo. Alikimbia ugomvi wa ndugu yake na Esau, na wakati anakimbia alikuwa hana kitu mkononi. Biblia inasema alikuwa na fimbo tu wakati anakimbia ugomvi wa ndugu yake. Lakini wakati anarudi, anafika mpaka Yordani, anajaribu kutafakari, anamwangalia Mungu, anamwambia Mungu, sistahili kwa sababu nilivuka huu mto nikiwa na fimbo tu, lakini nimerudi kwenye huu mto tena sina fimbo. Kuna vitu umenibariki navyo, sina fimbo tu. Kuna matuo mawili ya wanyama, sikuwa hivi nilivyo. Maana anapata nafasi ya kutafakari namna Mungu alivyompigania na kumfikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, ulivuka kuja Dar es Salaam ukiwa na nini? Wengine mlikuja na malori, wengine na magari ya mchanga, wengine mliombewa lifti mkafika Dar es Salaam. Na mimi nakumbuka kilichonileta, na nadhani nimewahi kuwashuhudia watu hapa, kilichonileta Dar ni mirathi ya baba. Nilipigika mpaka nikakumbuka hela ya marehemu, nikaja Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Na nilichangiwa nauli na ndugu, ukoo mzima ulichanga nauli ya mimi kuja Dar. Na nikikumbuka siku wakati Mungu ananileta hapa, sikuwa na kitu. Sikuwa na kitu. Na nilifika kwenye hii madhabahu na Mungu amenibariki kwenye hii madhabahu. Na leo tunayo nafasi ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunao watu wengi ambao wanaweza kushuhudia ulikuja ukiwa na nini? Yamkini mwaka uliopita 2019 na ile mikesha ambayo Bwana aliwatuma neema mwaka jana kukesha mahali hapa. Yamkini ulianza mwaka jana ukiwa hauna kitu, lakini umevuka mwaka ukiwa na kazi, umevuka mwaka ukiwa na mtoto, umevuka mwaka ukiwa na mume au na mke, ukiwa na kitu cha kusema Mungu asante. Maanake ulivuka na fimbo tu, lakini Bwana alikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nilikuwa namshuhudia, tunazungumza na ndugu yangu Mwakaloko, nasema unakumbuka kipindi kile mnakaa pale chini ya mti, mnapiga stori haziendi, chakula hakiendi, tulikuwa tunaenda South Africa kule chini, mnashuka kule chini, kulikuwa kunaitwa South Africa kule. Yaani kule nilikuwa South yetu ile. Tunashuka kule tumegongeana, una 200 hapa, una jero, mnaungaunga we, mnapata chips za Uhai ulionao, mwambie Yesu asante. Lakini pia hata kama alikataa au hakujibu ulichoomba, bado mwambie Yesu asante. Kwa sababu gani? Kukataa kwa Mungu kuna faida kuliko kukubaliwa na kile unachokitaka. Sio kama nimeeleweka. Wangapi wamewahi kukataliwa na wachumba? Mimi nimewahi kukataliwa na mchumba mwenzangu. Nimejikoki siku hiyo, nimepiga viwalo vya kueleweka. Naenda kumtongoza, nataka kukuoa. Akaniangalia. Akaja sasa, kwani hujaona taipu zako? Yaani kweli kipindi nilikuwa chokaa mbaya, na hiyo nguo niliyovaa nilitafuta katika best, nikanyoosha na panga. Mwangosi anakumbuka, sio kama yuko hapa, anakumbuka zile zambarau, tulikuwa na masuruali fulani mazambarau, magwako unaweza ukashona tatu. Ndio nimetoka kuchukua kwa fundi mpya. Hapo anakuambia hujaona taipu zako. Alinikatalia, niliumia kweli. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, Biblia inasema kwenye Yeremia, na kuwazia mawazo yaliyo mema. Mungu akaja kunipa mtoto wa RPC. Kutoka kukataliwa na maskini mwenzangu, Mungu ananipa wa RPC. Mimi seremala, yeye mtoto wa RPC. Wapi wapi jamani? Nikakumbuka, Mungu asante, hata yule dada alinikatalia. Huyu ningempata